Habari, karibu sana, this is Ofmae Cad, popote ulipo. Wewe ambao umekuwa ukitazama video zetu mpaka leo tulipofikia hapa, na pia niwashukuru wote ambao tayari wamesha subscribe, wanazidi kuimarisha channel yetu, inazidi kuwa bora zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Huu ni uwanja wa kujifunza AutoCAD kwa lugha ya Kiswahili, lugha ya Kitanzania. Mtu yote anaweza kuelewa bila hata kutumia lugha yoyote. Tunatumia tu lugha ya Kiswahili pekee. Hii imekuja kwa sababu tutorial nyingi ambazo zinaonyesha YouTube, watu wanaongea kwa Kihindi, Kiingereza na lugha nyingine nyingine nyingi. Lakini sisi tukaona hii inaweza kuwa ni fursa kwetu kujifunza na kutangaza lugha yetu ya Kiswahili kwa kujifunza vitu mbalimbali, ikiwepo kimojawapo ni kujifunza AutoCAD kwa lugha ya Kiswahili. Unaweza kuuliza kwa Kiswahili ukajibiwa kwa Kiswahili na maelezo yote, japokuwa software imetengenezwa na watu ambao wameweka kwenye lugha ya Kiingereza kwetu na lugha za nchi nyingine, bado hatujapata AutoCAD ambayo inatoka kwa Kiswahili. Okay. Somo letu lililopita tulizungumzia kwenye AutoCAD yetu, tulizungumzia jinsi gani unaweza kubadilisha themes na vitu vingine vingi hapa. Ukitaka kuchorea hapa pawe rangi hiyo nyeupe, ukitaka pa kuchorea pawe rangi fulani. Tulijifunza na tukasema utafata hatua zote za video iliyopita ili kuweza kubadilisha themes na rangi yako ya uwanja wa kuchorea, ikiwa na maana ya kwamba model. Okay, na leo tukasema tutazungumzia kuna vitu vitatu hapa. Kuna hii hapa ambayo inaitwa view controls, kuna hii hapa view style, alafu kuna view cube, alafu kuna view hii hapa nini wanaita navigation panel hii ambayo ina vitu zaidi ya, kuna vitu 1, 2, 3, 4, 5 na hivi vingine vingine vingi kabisa hapa. Okay. Kwanza kabisa ni kuelewesha kuhusu hii navigation panel hii. Hapa kuna vitu, kuna moja, kuna hii full navigation wheel ambayo ukiselect once unaweza kuipeleka popote kulingana na kasa yako unapeleka. Kama ukishamaliza, kama hapa nataka kuzoom kitu naweza kuzoom, nikitaka kuorbit naweza kuorbit, nitaka kupan na press pan na click once. Utaka rewind itakurudisha ulipotoka. Ukitaka kuzoom utazoom pale. Ukitaka ku excuse me uta exit hiyo hapo, tuna rewind. Hii rewind sana sana ipo kwenye nani, masuala ya kuplay kule kwenye simulation or whatever na vitu vingine ambavyo vinapatikana kwenye AutoCAD, kwa sababu AutoCAD una uwezo wa kurekodi hata kitu ambacho unachofanya kwa muda huu, alafu ikakupa baadaye ukaplay video au unaita nini simulation, kitu kama hicho. Okay. Hapa kwanza, kitu cha kwanza kabisa ambacho unachotakiwa kujua ukiwa unachora au unapotaka kutumia hizi navigation panel na hivi vitu vingine, kitu cha kwanza unachotakiwa kujua kwamba mstari unaoenda juu ni X, unaoenda kulia au kushoto ni, excuse me, vice versa of that statement I have said before. Hii chini unaoenda kulia hivi ni X, universal hii ipo. X mara zote huwaga ni horizontal, halafu hizi Y ndo zinakuwa vertical lines. Kwa mfano hapa tunachora line yetu hii hapa ya kwanza ni Y, tunakuja tunachora line nyingine ambayo ni X. Tunachora line zetu hizo hapo. Hizi line ni X na Y. Let's say X and Y. Hii hapa ni Y, hii hapa ni X. Okay.
Hii hapa ni Y na hii hapa ni X. Tumechora tu kama vile jinsi hivi vinavyo represent. Kitu ambacho nataka nikueleweshe ni hapa kwenye issue ya 3D na kuelewa hizi X na Y zinafanyaje kazi kwenye AutoCAD. Okay. Hapa tuna top view, ina maana hapo ulipoweka hii karatasi yako, let's say umeweka kwenye ubao. Huu hapa ndio uwanja wako wa kuchora. Kwa hiyo karatasi yako umeilaza ubaoni. Juu ni Y, kwenda hivi ni X. Hapa tunaona ni top view. Kwa hiyo hapo ni top. Karatasi yako umeweka kwenye ubao, labda kwenye dawati, kwenye meza, anywhere else. Hapa ni top. Ukiklik hapa once itakuletea ni top. Ukija ukichagua hapa view, labda sema nataka kuchora south east isometric au southwest isometric, utakliki once hapa southwest. Hii ni southwest isometric kwa sababu huku chini ni southwest. Okay. Kwa hapa tunajua kwamba ukiweka southwest itaonekana hivi. Hii ndiyo isometric ya southwest. Nikiwa namaanisha ya kwamba X inaenda hivi na Y inaenda hivi. Na tukija tukichora mstari mwingine hapa watatu, huu watatu tupe rangi gani? Tupe rangi nyekundu. Tutachora line hapa, mstari huu watatu. Una maana mstari huu ni X, Y, huu unakuja juu ni Z. Sawa, hiyo ni southwest isometric view. Okay, let's go to southeast east isometric view. Hiyo hapa. Na hiyo ni southeast isometric view. Tunakuja tena view nyingine. Hii ni northeast isometric, itaonekana hivi northeast. Mara nyingi sipendi kuzitumia hizo zionyeshe vizuri. Southwest. Tukija kwenye top view, Z yetu kwa sababu iko towards us 90 degree toward us, ndio maana hatuwezi kuiona kwa sasa hivi. Lakini tukiweka kwa view nyingine, unaweza kubadilisha view control kulingana na hapo unapotaka exactly ukaenda, au ukatumia hii view cube. Ukipeleka pale itakuletea nini? Hii hapa ambayo saizi ni southwest isometric. Ukija ukiselect hapa itakuleta wapi? Itakuleta north, south east. Ukija ukiselect hapa itakupeleka tena, utazunguka vile jinsi unavyotaka wewe mwenyewe. Nafikiri hapo unanielewa. Kwa hiyo hapa view hapa juu ndo top, ndo tulipokuwa tunaangalia mara ya kwanza. Ukibonyeza hapa mara moja itakuleta pale ambapo okay, kwa sasa hivi hapa sasa ndio natizama hapa juu. Ukija ukibonyeza hapa kwenye AG itakuweka ile pale. Itakuonyesha nini? Ni south west. Ukija top itakuonyesha top. Ukija south west tena itakuonyesha vile. Ukitaka front sasa hapa utaona Z na X. Y itakuwa imeelekea kule mbele, hutaweza kuiona. Nikiwa namaanisha ya kwamba hii ni front, hii ni top view yetu. Top view tunaangalia kutoka huku kwenda huku chini. Angalia kasa yangu. Hii ni top view, kutoka hapa top view kuja huku chini. Kutoka hapa juu kuja huku chini. Ndio maana tukiwa tunaangalia kutoka hapa juu kuja huku chini, huu mstari hatuuoni. Kwa hiyo hapa X ni huu mstari ulioenda huku, halafu Y ni ulioenda hivi. Tukitaka tukiangalia front hapa, ina maana tutaona hii Z yetu ambayo ni mstari mwekundu na hii X. Ukiselect hapa once utaona okay, inakuja kumbe mstari wetu hii hapa ni X, halafu hii hapa ni Z. Kama hapa unavyoona hapa kwenye kasa hii, angalia X na Z. Sasa kwa mfano umeenda hapa front, huiwezi kuiona front. Excuse me, huwezi kuiona top, utabonyeza tu pale chap, itarudi top. Otherwise kama umepeleka sehemu ambazo huielewi kabisa, umevuruga vuruga, umeenda huku huku, sasa unataka kuirudisha mwanzoni, utapress tu hapa home. Home, ukirudisha home itakuleta kwenye X na Y ambayo itakuleta nini? Itakuleta ni south east, excuse me, south west. Ni south west. Lakini ukitaka kurudi hapa kwenye top view utabonyeza tu pale. Na hivi ndivyo unavyoweza kunavigate hivi. Ukitaka hii unazungusha tu hivi, ni wewe mwenyewe jinsi utakavyotaka kufanya, na hiyo ndo kazi yake inavyofanya. Okay, hapa ngoja tufanye kitu. Box yako hiyo, go to my layer.
Circle yako hiyo and rectangle yako hiyo. Na nikukumbushe kitu chochote ambacho utakachokichora hapa kitakuwa kwenye 0. Nikiwa namaanisha ya kwamba kitakuwa kwenye 0 kutoka kwenye x. Ni kama vile let's say sasa hivi tuko front, ina maana chochote utakachochora hapa kitaanzia kwenye x kikiwa kinaenda juu. Hapa x ina maana ni 0 kwa kwenda juu. Huwezi kuchora kitu chochote cha 2D kikaanzia tofauti na hii x axis ilipo. Kama utakuwa hujaelewa utaniuliza hapo kwenye comment, nitakujibu. Hii ni x, hii ni y. Okay. Na ukija tena hapa, hii hapa ni y, hii ni z. Chochote utakachochora hapa, hii ni cycle ninayochora sasa hivi, lakini hauwezi kuiona kama cycle kwa sababu nachorea kwenye right. Lakini nikija nikiweka top yangu utaiona cycle ile pale tayari nimeshaichora. Sijui kama mnanielewa vizuri. Mtanielewa vizuri pale nitakapoanza kuchora 3D. Okay. Hii 3D tutajifunza mbeleni, na hii hapa kwa sababu tu ya kuelezea hizi zinafanyaje kazi ndivyo utakavyoweza kutumia hiyo AutoCAD. Okay, hapa uta select pan, itakupeleka itakuonyesha jinsi gani ina pan. Ukitaka orbit uta press pale na hold, utapeleka mouse yako kushoto na kulia, itafanya orbit. Pan uta press and hold, itafanya pan. Uta press tu nani yako, zoom uta press pale, kama zoom in utapeleka juu, zoom out utarudisha chini. Hapa uta lock, uta lock hii hapa ni center, uta walk up and down, inategemea na kitu gani ambacho unachotaka kufanya kwa muda huo. Hii ni orbit. Nitakuelewesha vizuri orbit inafanyaje kazi. Ukitaka ku exit itakuwa pale, ukitaka ku add settings ile pale, ukitaka kwenda home hiyo hapo ambayo ni southwest, excuse me, southeast isometric ambayo ndio home. Ukitaka kutoka utatoka ile pale. Ukitaka kurudi kwenye 2D utabonyeza ile pale, itakuleta pale nyumbani. Itakuwa ni X na Y ile pale kama ulivyoona. Sasa hii hapa ni zoom all inaitwa zoom extend. Zoom extend hiyo hapo. Ukitaka kuzoom namna nyingine utabonyeza pale chini ambao unataka ikae kwa muda huo, kama ni zoom window au ni kitu gani. Zoom window unafanya kazi hivi, una select eneo ambalo unalotaka, kama hapa mpaka hapa ita zoom in pale. Utakuja hapa kuna zoom previous, zoom real time, zoom all. Ukitaka zoom all pale ita zoom kila kitu ambacho kinaonekana, kila kitu ambacho umeshachora kwenye mchoro wako. Lakini default hapa ni zoom extend ile pale. Sawa. Hapo ukija hapa kuna orbit, kuna free orbit, kuna continuous orbit. Hii orbit ya kawaida ni hii hapa. Select once itakuwa inazungusha zungusha hivi. Free orbit inafanya kazi hivi. Excuse me, mafua leo. Na hii hapa ni continuous orbit. Kwa hiyo hapo ukitaka kujua jinsi gani inafanya kazi, excuse me, hii ni continuous. Ukipeleka once hivi kushoto itaendelea kuzunguka, ukipeleka hivi itaendelea kuzunguka. Ukiclick once ita stop. Kwa hiyo hapa ukitaka kuchange hii utabadilisha kama hivyo nilivyofanya. Hapa ni masuala ya ku slow motion. Hii sina nini nayo sana, usidili nayo sana kwa sababu sasa hivi bado hatujaanza kuitumia ipasavyo. Sawa. Sasa hapa nataka kuonesha jinsi gani unaweza kuobserve kazi ambazo zinafanywa na hizi orbit, zoom, sijui pan. Hii ni pan ya kawaida, inaeleweka, na exit. Au unaweza uka press and hold wheel yako nani hapo kwenye mouse katikati, ukipress and hold unaweza kupan. Sawa. Tulitoa video yetu ya mwanzo kabisa tulielezea jinsi gani unaweza kutumia mouse yako vizuri kabisa kwenye hizi nani zote, button zote ambazo zipo kwenye mouse kwa kutumia AutoCAD. Unaweza kwenda kwenye video yetu Ya introduction ya AutoCAD kwa Kiswahili, ukaona matumizi yake na jinsi gani unaweza kutumia kwenye AutoCAD. Ina matumizi mengi sana. Sawa? Let's go fast fast hapa. Hii ndio southwest. Okay. If this is southwest, then these things have come up. They are not on zero. Okay, tuna confirm hapa front kwamba okay, shapes zetu zote zipo kwenye zero axis. Hapa taenda pa space, hii ni extrude command ya 3D, na hii pia nita extrude. No, these lines are not joined. I'll join them and then I'll extrude. Natumia shortcut command ili tuelewe vizuri jinsi gani hivi tutaweza kuelewa. Okay. Hapa kuna kitu kingine. Hii inaitwa nini? View style, view style controls. Hapa mwanzoni ukitaka kuweka two wireframe, kama umechora 3D, ukitaka kuweka wireframe utabadilisha pale, itakuwa wireframe inaonekana kama hivyo. Ukitaka kubadilisha conceptual utabadilisha pale, utaona kama hivyo. Inategemea na view wewe unataka kuiona kwa muda huu, unataka kutumia kwa muda huu. Hizi ni view styles. Unataka kuona X-ray, unataka kuona let's say in reality, hiyo hapo, kwa sababu kwenye AutoCAD unaweza kuona kitu hata kwenye reality pia. Reality inahusiana na swala nzima ya material. Tutakuja kusoma huko mbele jinsi gani unaweza kuweka material kwenye nini, kwenye object yote ambayo utachora. Let's say stone, sideway hapa, wood is better for this time. Okay. Hapa tuta apply material yale pale. Hii unaona inaonekana kama wood. Kitu ambacho nilikuwa nataka ni kuelewesha vizuri hapa ni kuona jinsi gani view style inaweza zikabadilika. Okay, ukiwa umeapply material kwenye object ambayo umechora, ndio unaweza kuelewa ni kitu gani ambacho ume add kwenye material. Lakini ukija kwenye conceptual huwezi kuona material apply kwenye ile object yako. Ndio maana ya kuweka hizi views tofauti tofauti. Na pia ukitaka kuweka wireframe, let's say unataka kuselect labda center of this cycle, au unataka kuchora mstari mwingine labda hapa kwenye hii, kwenye nani hapo, utachora hapo, itaonekana vizuri kwenye wireframe. Labda ukiweka conceptual tofauti na wireframe. Ukitaka labda hapa kwenye realistic utaona ile pale na mstari wako utaona ule pale. Ukitaka kuselect ile pale na kuia vigumu kidogo mpaka usumbuke sana, lakini ukija kwenye wireframe utaselect tu ile pale. Hata unaweza ukafanya ukaselect hata kwa kutumia window, ukafuta ukamaliza. Okay. Hapa tunakuja kwenye kitu kingine ambacho kinaitwa hii navigation. Nilikuwa nataka nikuonyeshe jinsi gani unaweza kuitumia vizuri. Let's say hapa sasa hivi tunaweka hii orbit ya kawaida. Orbit ya kawaida unaweza kufanya hivi. Hii ndio kazi ya orbit ya kawaida. Kama mwanzo tulivyokuwa tunasema zile shapes zilikuwa ni 2D, kwa hiyo hutaweza kuziona vizuri. Na hapa ni front. Hivi ndivyo namna zitakavyoonekana kwenye front, na hapa kwa top ndivyo zitakavyoonekana kwa top, kama zile shapes zetu mwanzoni tulivyochora za 2D. Na ukija kwenye 2D wireframe itakuonyesha kabisa hizo shapes zako zinaonekana namna hiyo. Okay, ukija kwenye let's say hidden utaziona namna hiyo. Ukija kwenye realistic utaona namna hiyo kwa sababu unaangalia kutoka juu. Ukija home utaziona kama hivyo 3D views zitaonekana vizuri kabisa hizo hapo objects zako. Okay. Kumbe ndivyo hivi inavyotakiwa. Yes. Kama mara ya kwanza nilivyokuelewesha kule mwanzoni kwamba hii ni X, hapa angalia kasa, hii ni Y, hii hapa ni X. Kwa hiyo unapochora kitu chako chote inamaanisha kwamba unachora kwa kutoka juu kwenda chini. Kwa hiyo hapa ndiyo karatasi lako lilipolala. Huku kuna Y, huku kuna X. Kuja huko juu towards you, I mean, ni Z axis. Hata hapa pia unaona zinakuelezea hapa hizi rangi tatu. Kuna nyekundu, kuna blue, kuna kijani. X, Y and Z. Yes. Mpaka hapo nafikiri itakuwa tumeelewa jinsi gani hizi zinafanya kazi. Na hapa tulionyesha nini hii hapa free orbit. Let's exit. Hii free orbit ni continuous orbit, unaweza kufanya tu hivi kaacha ikawa inaendelea kuzunguka yenyewe AutoCAD yako.
Labda unataka kuview vitu au unataka kuview something ikaendelea na vitu vingine. Sawa. Let's go back home. Where is it? Here it is. Yeah, tumesharudi nyumbani. Na hivyo ndivyo unaweza kuitumia hizi nani zako, navigation panel hapa, zoom in, zoom extent na hivi vingine mwanzoni tulisema kama ni orbit hiyo hapo uta press and hold hapo, zoom, uta zoom in and out kama unavyofanya hivyo, na zingine zingine nyingi kama unavyoweza kufanya. Okay. Mpaka hapo tunashukuru kwa kutazama video yetu hii. I hope utakuwa umejifunza vitu vingi, na pia huu ni mwanzo mzuri kwa wewe kujifunza. Somo tutakalofuata tutachora object halafu tutawekea dimensions. Tukishawekea dimensions utaelewa ni jinsi gani dimensions zinabadilika size kulingana na scale yako na pia kulingana na object yako. Hivyo vyote utajifunza hapa ukiwa na Ofmae Cad. Hii ni sehemu ambayo utajifunza vitu vingi sana vya AutoCAD. Nikukaribishe kwa somo litakalofuata. Pia usisahau kushare na marafiki zako ambao wanahitaji kujifunza AutoCAD halafu hawajui ni sehemu gani wanaweza kwenda kujifunza. Hivyo wewe kama mdau au mtu ambaye unapenda wenzako na wajifunze, unaweza ukachukua somo hili ukaenda ukashare na watu wengine wakajifunza zaidi AutoCAD. Nawapenda sana na niwakaribishe kwa somo litakalofuata. Asanteni, this is Ofmae Cad. Nawapenda wote.